Ninakiri yale uyatendayo. Kwa sauti moja. Naja mbele zako, hakika naja mbele zako, ukiwa nazo heshima. Bwana, ninakiri yale uyatendayo. Hakika, hakika. Inua mikono, mwambie Bwana, hakika wewe ni mwema. Hakika
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fungua kinywa chako tu, kiri mara tena kwamba Bwana ni mwema, maana yeye pekee ni mwema. Hakika halinganishwi, hafananishwi. Yeye ni mwema katika maisha yetu, yeye ni mwema kwa huduma zetu, yeye ni mwema kwa familia zetu, yeye ni mwema. Wakati Thank you, Lord. Tukiwa tumesimama kwa pamoja, tunapoenda kupata neno la Bwana, fungua nami kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, Kutoka 1 mlango Kutoka mlango wa kwanza kuanzia 1 mpaka 12. Ninazungumzia mistari miwili ambapo ni 11 na 12, lakini nitaomba nisome kuanzia 1, bali nitakuwa nazingatia mistari hizo chache. Neno la Bwana lasema hivi: haya ndiyo majina ya wana wa Israeli ambao walikwenda Misri na Yakobo, kila mmoja akiwa pamoja na jamaa yake. Nitaruka 5. Wazao wote wa Yakobo walikuwa watu 70. Yusufu alikuwa tayari yuko Misri. Basi Yusufu na kaka zake wote na kizazi kile chote walikufa. Lakini Waisraeli walikuwa wamezaana na kuongezeka sana, idadi yao ikawa kubwa mno, kwa hiyo wakaijaza nchi. Mstari wa 8. Kisha mfalme mpya ambaye hakufahamu habari za Yusufu akatawala Misri. Akawaambia watu wake, tazameni, Waisraeli wamekuwa wengi mno kwa idadi kuliko sisi. Njooni, ni lazima tushughulikie kwa uangalifu, la sivyo watazidi kuwa wengi zaidi na ikiwa kutatokea vita, watajiunga na adui zetu kupigana dhidi yetu na kuondoka katika nchi hii. Basi Wamisri wakaweka wasimamizi na wa kuwasimamia na kuwatesa Waisraeli kwa kazi ngumu, nao wakajenga miji ya Pithom na Ramesses ya kuweka akiba ya Farao. Mstari wa 12. Lakini walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea katika nchi ya Misri. Wamisri wakaogopa Waisraeli. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno tunapoenda Bwana kulisikia. Wacha jina lako likatukuke, neno hili likaponye mtu, likatie mtu moyo, likajenge imani ya mtu kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Naomba tuchukue viti vyetu. Amen. Majina naitwa Roselyne, vyema ujue wale ambao labda ni mara ya kwanza kunipata ama kupatana na wewe. Mimi ni mke wa mume mmoja anaitwa Sebastian, yuko mahali hapa. Nashukuru Mungu kama vile awadadi alitangulia kusema. Naheshimika pia kuwa na mamangu ambaye amenilea kwa nyumba, Kathy. Mungu awabariki sana. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno. Ujumbe ama kichwa cha ujumbe ni usiogope ewe kundi ndogo.
Ambia mwenzako usiogope, wewe kundi ndogo. Amen. Kifungu hiki ambacho nimetoka kusoma ama tumesoma pamoja na wewe, maneno haya yanapatikana katika kitabu hiki na ni ujumbe ambapo unaasilia wana wa Israeli wakipitia hali ngumu, wakipitia mapigo, wakipitia mateso, wakipitia kuhangaishwa. Na maandiko yanasema kwamba kipindi kimoja, ukiangalia pale Mwanzo 15 utapata Mungu alipomtokea Abrahamu ambaye ni mzazi wetu wa imani, aliweza kumpa ahadi kwamba kuna siku moja kizazi chake kitaweza kwenda katika nchi ya ugenini, na akamhakikishia kwamba licha ya kuwa kitaenda katika nchi ya ugenini, kitaenda utumwani Misri, lakini baada ya muda mrefu kitafunguliwa tena, kitakombolewa tena kutokana na ule utumwa. Na kabla sijaendelea, tukiangalia pia Mwanzo pale Mwanzo 46 na mstari wa 3. Ningependa mwenye ako na Biblia ya Kiswahili anisomee kwa haraka kama itawezekana, hata Kiingereza, na kama iko pia ninaweza isoma pia. Mwanzo 46 verse 3. Mwanzo 46 mstari wa 3. Nasomewa ama sioni?
So he said, "I am God, the God of your father. Do not fear to go down to Egypt, for I will make of you a great nation there."
Amen. Sasa hapa baada ya kitambo kirefu tunapata Yakobo ambaye ni mjukuu wa Abrahamu kutokana na Isaka. Na wakati Mungu alipomtokea ikawa ni kipindi sasa cha kuelekea Misri. Wakati umewadia, the time has come, ili wanao Abrahamu waweze kuteremka chini kule Misri. Lakini Yakobo anahofia, anaogopa, ajui ni yapi atakayompata mahali pale. Nashukuru Mungu wakati awadadi alikuwa anatupatia utambulishi kwamba tumekusanyika mahali hapa kama vile Yakobo aliita wanaye waweze kukutanika na waambie yatakayo wapata baada ya siku nyingi. Na sisi tumekusanyika mahali hapa ili tuweze kupata kusikia, tupate kuelezwa yale atakayotupata, maana hata sisi tuna hatima yetu. Sisi tuko na 2022 ambayo tunatarajia kuingia, maana sisi, mimi na wewe tunaingia. Shetani apende asipende, tunaingia. Na kwa sababu tunaingia, tunaandaliwa, tunatayarishwa. Tunapoingia, Bwana ananena nasi mambo yapi, na mambo yale anayonena nasi ndio haya ambayo yako katika ubao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu ambacho kinachotuongoza, tumekuja hapa ili kuandaliwa, tumekuja kusaidiwa, tumekuja kujengwa. Na tangu tulipoingia, wale waliingia mapema, wengine waliingia jana na wengine wameingia leo na kesho. Nataka nikuhakikishie ya kwamba utakubaliana na neno la Mungu kwamba hatutatoka hapa vile tulivyoingia. Maana tumekuja kukutanika, tumekuja kuambiwa, na mahali tulipo Mungu yupo. Na kwa sababu Mungu yupo, ana neno juu ya maisha yako. Na ile neno ambayo Bwana ako nayo juu ya maisha yako yanakupatia tumaini, inanipatia tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. So tuna kila sababu ya kufurahia katika nyumba ya Bwana, maana tunaamini kwamba tutakapokuwa tunafika siku ya mwisho Jumapili, hautakuwa vile ulivyo. Amen. Hautakuwa vile ulivyo.
Mungu hawezi tukutanisha bure wapendwa. Mungu hawezi tukutanisha bure. Maana tunapokutana mahali hapa si kanisa fulani. Tunapokutana mahali hapa ni mwili wa Kristo. Na tunakutana kwa sababu ya neno ambalo Bwana ako nalo juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. So ukawadia wakati wa Yakobo kuteremka Misri, na akawa anahofia, lakini neno la Bwana likamjia likamwambia, usiogope Yakobo, usiogope kuteremka Misri, maana niliahidi, nilinena na baba yako na babu yako kwamba kuna kipindi utateremka Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usiogope. Kwa sababu gani? Number one, nitateremka pamoja na wewe na nitakuwa pamoja na wewe na nitahakikisha kwamba nimekuzidisha na nitahakikisha kwamba nimekuhifadhi na nimekuongeza. Kizazi hiki kitaongezeka kama vile Mungu alivyomwahidi Abrahamu kwamba uzao wako utaongezeka kama nyota wa angani na kama mavumbi ya ardhi. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa tunaona kwamba Yakobo ameteremka Misri, na baada ya kukaa mahali pale, kizazi kile ambacho kilikuwa kinajulikana na Farao, kizazi hicho kimeondoka ama kimekufa. Lakini licha ya kuwa kizazi kile cha kwanza kimeondoka, kile kizazi kipya bado kinaendelea kuzaana na kinaendelea kuongezeka. Unajua Mungu ni Mungu na Mungu anasimamia ahadi zake. Haijalishi ni nini itakamo ni your way. Kama kuna kitu Mungu alisema juu ya maisha yako, shetani apende asipende, it shall come to pass. Yule mtu mjanja na mwenye hekima unakili chini yale mambo Bwana anayonena juu ya maisha yake, maana anajua ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu. Yanaweza kugawia, lakini it shall come to pass. Wanaweza kukuangalia waone ni kana kwamba umeisha, waone hakuna matumaini tena, lakini kama Mungu kuna neno alinena, yeye ni mwaminifu na anatunza ahadi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafikia kile kipindi sasa kwamba hakuna mfalme mpya afahamu kizazi cha Yakobo, cha Yusufu. Na maandiko inasema kwamba huyu mfalme na watu wake walihofia mambo mawili, na ambayo katika kijiji hiki na mji huu utawala wa giza, maroho ya kuzimu yanataharuki, yanafadhaika juu ya mambo mawili. Na kwa sababu Bwana ametufunulia siri hii, tuko mahali hapa kwa umoja, kwa nia moja, tunaenda kubadilisha ufalme, tunaenda kuoverthrow mamlaka yote ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaona kwamba mfalme anafadhaika kwamba kizazi cha Waisraeli kinaendelea kuongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaendelea kuongezeka, na akafanya mbinu zote ili wasiongezeke, lakini licha ya kuwa anatumia mikakati na mbinu nyingi, hiki kizazi kinaendelea kuongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia historia inasema kwamba hao watu walipokuwa wakitumikishwa, walikuwa wanatengeneza matofali, na wakitengeneza matofali, unakubaliana na mimi kwamba watu hutengeneza matofali kama wanainama. Na historia inasema kwamba walipokuwa wakitengeneza yale matofali, wale wasimamizi wao, their masters, walikuwa wanawasimamia kwa miguu. Yaani wanasimama kwa miguu yao, kwa migongo yao wakitengeneza matofali. Na sio hiyo tu, walikuwa wanawaongezea kiboko. Haleluya. Mateso mengi, utumishi mkubwa, kufinyiliwa. Lakini maandiko yanasema kwamba the more waliteseka, the more waliongezewa mateso, the more waliongezewa, walisukumiwa magonjwa, walisukumiwa umaskini, walisukumiwa mahangaiko. The more waliongezewa mateso, the more waliongezeka. Na sisi tumekuja kutangaza Linaendelea kupata nguvu, linaendelea kunawiri. Hawatatupunguzia mwendo, tutaendelea, tutasonga mbele, tutaendelea kuongezeka. Maana Petro aliambiwa na Yesu kwamba wewe ni Petro, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haita prevail against it. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haijalishi upande wa giza, maroho, wachawi, washirikina, waabuduo sanamu wanapanga nini juu ya kanisa, lakini tumekuja kukusanyika mahali hapa, tumekuja kutangaza kwamba kanisa linanawiri, kanisa linaenda kiwango kingine. Haleluya! Mahali ilikuwa jana, tukimaliza mkutano huu itakuwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitana na wakaweka mikakati kuwafinyilia ili wasiongezeke, lakini waliongezeka. Siri ni gani? Siri ni kwamba Yakobo alisikia neno la Bwana kwamba katika nchi ya Misri ya utumwani nitakuwa pamoja na wewe. Do you believe kwamba Mungu yuko pamoja na wewe? Kanisa tunaamini. We are more than conquerors. Sisi tu zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili tuweze kushinda, lazima uwe umesikia neno la Bwana, maana neno la Bwana lina uhai, neno la Bwana ni la nguvu, neno la Bwana ndilo litakalo kubeba. Hadithi za mababu haziwezi kukufikisha kwa hatima yako, lakini neno la Bwana alilolisema juu ya maisha yako litakubeba, lina uwezo wa kukubeba, lina uwezo wa kuzalisha kitu ndani yako, hata kama hakionekani, unaweza kuanza kuamini. Lazima uamini. Yakobo alipoambiwa hivyo aliamini. Najua aje aliamini, aliteremka Misri, akaweka hofu kando. Na kwa sababu aliweka hofu kando, hofu ikarudi kwa upande wa adui. Adui akaanza kufadhaika, adui akaanza kufadhaika, akajawa na hofu, kwa sababu hawa watu wanaongezeka, na wakishaongezeka kuna tishio mbili, kwamba wataponyoka, wataescape, wataacha kazi ya utumwa. Na sisi tumewazoea, wanatujengea uchumi wa nchi, tunafaidika na wao, hatuwezi waachilia. So hili wasije wakapata nguvu na wakaponyoka, tuwatumikize wasipate nguvu za kutoroka. Jambo la pili anasema kwamba kando na hivyo wataweza kuungana na maadui zetu na waweze kubadilisha ufalme, kuoverthrow, kugeuza. Haleluya! Na sisi tunakuja kutangaza kwamba tunabadilisha ufalme, tunageuza ufalme, ufalme wa giza, madhabahu ya giza ambayo yamekuwa yakinena mipango yote ya kiushirikina, maroho ambayo yanafinyilia kanisa. Tunang'ang'ana kuinua kanisa. Mtumishi unang'ang'ana kuinua kanisa, unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini kuna ufalme unanena kinyume ya kanisa. Lakini kuanzia leo tunakuja kutangaza, na tumeanza kutangaza kuanzia jana, kitambo ifikie Sunday. Amini pamoja nasi, amini pamoja nami kwamba tutakuwa tumebadilisha ufalme, tutakuwa tumeoverthrown, tumeugeuza. Walio kwa viti watakuwa ndio wako chini. Amen. Kanisa ndilo litang'aa. Simaanishi kanisa likuwa linang'aa, lakini kuna nguvu za giza zinafinyilia kanisa.
No wonder ndio unaona leo uko moto, kesho uko baridi. Leo umechangamka, kesho hujui. Hata ukiulizwa ni kwa nini hujapatikana kwa ibada, hata huna sababu za kutosha. Saa zingine hata tunapeana visababu zenye haziko, kwa sababu yenye ilitufanya tukose ibada ni ya kiujinga. Ni ya kiujinga tu, hata ukisema watu watakuhurumia. So unapata unapeana kisababu chenye hakuna. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Maana tunabadilisha, tunageuza. Mahali adui amekuwa amesimama, unamgeuza sasa. Amekuwa juu, wewe ukue juu, yeye akue chini. In Jesus name. Na itatendeka namna gani? Kwa sababu tumekuja kujazwa, tumekuja kusikia kile Bwana alicho nacho juu yetu. Wacha niwaambie wapendwa, ijapokuwa tumetoka mbali wengine, tumekuja kupokea, tumekuja kusikia Bwana ananena nini juu ya maisha yetu. Ikiwa kile Bwana atanena nasi hatutakitilia maanani, hakitatusaidia. Kile kilimsaidia Yakobo ni kwamba kile ambacho Bwana alinena alikitilia maanani. Ijapokuwa kilionekana kingumu, kinaleta hofu, lakini licha na hayo yote alitilia maanani. Najua aje? Kwa sababu aliteremka kwenda Misri.
Amen.
Na kwa sababu alitii na kwenda Misri, neno la Bwana likatimia katika maisha yake, kwamba kizazi kile kikaongezeka. Licha na upinzani, licha na upingamizi, kizazi chake kikaongezeka. Na sisi tumekuja kutangaza, licha na upinzani wa biashara, licha na upinzani hata wa makanisa, mwili wa Kristo utanawiri, biashara yako itanawiri, hekima yako inaongezeka, ufahamu wako unaongezeka, unapata kibali in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tusikie, na kile tumesikia tukitilie maanani. Maana Yakobo kama angetilia, kama angetii na kuteremka, neno la Bwana lingetimia katika maisha yake. Nataka nipeane mifano mingine miwili ninapomalizia. Umuhimu wa kile tumekuja, neno ambalo Bwana ananena kwa ajili yangu. Si nimekuja, Bwana amenena kwa ajili yangu, na mimi ni mshahidi kwamba Bwana amekwisha anza kunena. Maana tayari kuna mizigo nimetolewa ama imetwaliwa kwa mabega yangu. Kuna amani. Nimekwisha pokea neno la Bwana na ninaendelea kupokea na kupokea na kutii na kutenda na kuanza kufanya mabadiliko. Maana mabadiliko lazima ianzie kwa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana lipo na limejaa. Watumishi wa Mungu, Apostle Mike Makai, our pastor Noah, our dad na wengine ambao wanakuja kutufundisha. Tumekuja tufundishwe, lakini haijalishi watatoa vitu mzito aje, ikiwa wewe hauna ile nia na mimi sina ile nia ya kuchukua kile ambacho kinatolewa. Nilikuwa naongelesha kanisa Jumapili iliyopita nikiwaambia kwamba sisi ambao ni wana wa Mungu tunastahili kuwa na hekima wakati neno la Bwana linanena ama linatoka kwa ajili ya maisha yangu, unaipokea na una seal in Jesus name. That's why unaona sisi ni wa Kipentekoste, lakini hata watu wale wanafanya zinaitwa sarakasi, ni kama wana hekima na busara kutuliko. Unapata mchungaji anahubiri, mchungaji anahubiri, akitoa neno langu, akitoa neno la kiunabii, akijibu maombi yangu ambayo nimekuwa nikiomba, unaona mtu ambaye hata haelewi hii mambo ya kiroho anachomoka kule nyuma na bahasha, analeta kwa madhabahu, aongei na mtu na anarudi. Kwa sababu gani? Bwana amekwisha nena. Na kwa sababu Bwana amekwisha nena, lazima asili yale zile ahadi ama promises Ambazo Bwana amemtimizia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya church. Kwa hivyo tumekuja kusikia, tumekusanyika na neno la Bwana liko, lakini ni nani ako tayari? Ni moyo upi ambao uko tayari kupokea na kutenda? Nimesema nitapeana mfano. Kuna watu wanne kama sijakosea, maana sometimes maandiko pia. Kuna watu wanne wenye ukoma, nafikiri ni wanne. Hao watu kwa sababu ya ukoma walikuwa wamefukuzwa, walikuwa wanatengwa, na mahali pale walipokuwa wametengwa wakahisi kwamba wanalemewa, na wao kwa wao wakasemezana, wakasema tukikaa hapa penye tupo we shall die. Kukufa tutakufa,
Unafua.
tutakufa. Tukikaa hapa 100% tutakufa.
Fua. Unafua.
Bwana Yesu apewe sifa. Tukienda kwa mji kwenye tumetoka kuna njaa pia, na wakabaki na option moja, wakasema mahali kuna 50-50 ni kwa kambi ya adui, na wakasema tutaamuka na tutaenda huko. Na nilipokuwa nikitafakari andiko hilo ni kwamba waliposikia sauti hiyo, maana hiyo ni sauti ya Roho wa Bwana, sina shaka kusema hivyo, hata kama hakuwa amemwagwa, hakuwa amekuja, lakini ninaamini ni sauti ya Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akasemezana na wao, akawaambia option ya kuishi 50-50 ni kuenda kwa kambi ya adui. Na maandiko inasema kwamba wakaamua na wakasema tutaenda. Na walipoanza kwenda, Bible inasema walipofika kwa hiyo kambi hawakupata mtu. Watu walikuwa wametoroka. Maaskari, jeshi kubwa ilikimbia. Na nikiangalia hapo chini maandiko inasema kwamba kwa sababu walipochukua hatua kuenda katika kambi la adui, Mungu alisababisha mingurumo katika mbingu. Yaani wakikanyaga ni kama jeshi kubwa, ni kama palasi os. Na watu waliposikia hivyo wakakimbia, wakaacha kambi. Lakini ilitendeka aje? Ilitendeka walipochukua hatua ya kutoka. Ndio tumesikia tukienda kule kuna 50-50 tunaweza ishi, lakini hawakusalia pale, walichukua hatua. Na walipochukua hatua, Mungu naye akafanya msindo na ngurumo mkuu kwenye nyayo zao, na maadui wakakimbia na wakaingia na wakaweza kusave maisha yao na kusave maisha ya ndugu zao. Kwa hiyo neno la Bwana ambalo umelisikia, usipolitilia maanani, usipoliput into practice, haiwezi kusalia chochote.
Aha. Hebu rudia hapo.
Neno la Bwana ambalo umekuja kulisikia, neno la Bwana ambalo limenitoa all the way kuja kulisikia, ikiwa nitalisikia na nishindwe kulitilia maanani, haitanifaidi na chochote. Taka nipeane mfano wa pili. Kuna kipofu alikuwa anaitwa Bartimaeus. Na maandiko inasema kwamba alikaa kando ya njia pale katika mji wa Jericho, akiomba msaada. Lakini siku moja Yesu alipopita, yule kipofu akasikia kelele ambayo si ya kawaida. Natarajia na ninaomba mtu katika mkutano huu akasikie kelele ambayo si ya kawaida, kelele itakayobadilisha maisha yake, kelele ambayo itakayompa mwanzo mpya. Akasikia kelele akasema, hapana, nimesikia kelele nyingi lakini hii ni unique. Kunaenda nini? Kunaenda aje? Akaambiwa ni Yesu mwana wa Nazareti anapita. Akapaza sauti. Kufupisha ni kwamba Yesu alisikia. Licha ya kuwa kuna watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini sauti ya huyu kipofu iliingia kwa masikio ya Yesu. Huyu Yesu ambaye tunamwabudu anaweza tofautisha sauti ya kilio cha mwanaye katikati ya sauti nyingi. Ikiwa kuna mwana katika nyumba atapokea hiyo. Haleluya. Na maandiko inasema kwamba Yesu akasema, msimzuie, mwambieni akuje. Na wakaenda wakamwambia, furahia, jipe moyo, anakuita. And then alikuwa kipofu, na kipofu alikuwa na pasi yake lazima kuonyesha hii ni ya kazi. Anaitumia siku zote kujifunika akifanya hiyo kazi. Lakini aliposikia Yesu anakuita, yaani Yesu anakuita, alirusha lile pasi lake kando na akakimbia. Anarusha, hajaona bado, lakini anarusha akiwa kipofu. Kwa sababu gani? Anaamini. Na aliporusha akafika kwa Yesu, na Yesu akamwambia pokea kuona, akaona. Lakini alirusha pasi, nguo lake alilirusha kwanza, na akakimbia akiwa kipofu. Hakujiuliza na nikifika hapo kushindikana. Hakujiuliza hiyo. Hiyo haikumshtua. Alijua mambo yote. Tumeambiwa all things are possible with Jesus. So aliamini nikifika kwa huyu muweza yote ataniwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano mwingine ambao uko ndani ya moyo wangu nataka kushiriki na wewe, tunauangalia katika kitabu cha Luka 17 kuanzia 11 mpaka 14. Hatutasoma, nataka tu ni nukuu, maana natumai time yangu sijui kama imeisha, mtanisaidia nijue imefika wapi. Maandiko inasema kwamba kuna hawa wenye ukoma ambao walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakitaka kupona ukoma. Na walipofika kwa Yesu, Yesu akawauliza wanataka nini? Wakasema tungetaka kufanya nini? Kutakasika. Na Yesu hakuwaponya. Nikisoma Biblia yangu ndani, Yesu hakuwaponya. Aliwaambia waende wakajionyeshe kwa nani? Kwa kuhani. Hakuwaponya. Kama mimi ni mwana kwa hii nyumba na huwa siogopi mimi, nasemanga niko radhi kurekebishwa. Lakini nikisoma naona kwamba walimwambia tunataka kutakasika. Yesu akawaambia enendeni mkajionyeshe wapi? Kwa kuhani. Na Bible inasema on their way going wakanotice wametakasika on their way. So wakitoka kwa Yesu hawakuwa wametakasika, lakini on their way going kwenda kujionyesha, wakanikongo nasema wakatambua, wakarealize wametakasika, na ndiposa mmoja wao akarudi. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka kusema nini? Nataka kusema walipotoka mbele za Yesu hawakuwa wametakasika ukoma, lakini kusikia ile neno kwamba enendeni mkajionyeshe kwa kuhani, they believed katika neno la Bwana, na walipochukua hatua kwenda kujionyesha wakatakasika katika njia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mfano wa mwisho, kuna wakati Yesu alialikwa kwa sherehe katika mji wa Kana, na maandiko inasema akiwa pale divai ikakatika, na mamake akamwendea Yesu akamwambia hawana divai. Lakini Yesu akamuuliza, una nini na mimi mwanamke? Wakati wangu haujawadia. Na yule mama akaenda akaambia watumishi wake, atakalo waambia fanyeni. Maybe atawaambia jambo ngumu, lakini chochote atakachowaambia fanyeni.
Chochote tutakachoambiwa na neno la Bwana katika mkutano huu, Mungu na atusaidie tufanye. Huenda ni magumu, maana kanisa la siku hizi limekuwa kanisa tu la kulamenti. Tunafunga, hizo masiku si nyingi, pasi na yeye. Tunatoa, kwa nini kutoa kila siku? Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie. Kile tutakachoambiwa mahali hapa tukishike na tuende tutende. Maandiko inasema baadaye Yesu aliambia wale watumishi wajaze mitungi ambayo ilikuwa imewekwa mahali pale ya kutawadha miguu na maji. Wajaze na nini? Na maji. Na Biblia inasema kwamba wale watumishi walitii neno, wakachota maji wakijaza. Hao watu wanaelewa mvinyo inatengenezwa namna gani na process wanaelewa. Lakini licha ya kuambiwa choteni maji muweke, wao walitii neno, wakachota wakaweka. Na walipoweka hawakufanya chochote, wakasimama wangoje agizo la pili. Agizo la pili, Yesu akawaambia, choteni sasa mpelekee mkuu wa sherehe. Na Biblia inasema wakachota yale maji.
Yes.
Bible yangu haijawahi niambia, passion mzuri, haijawahi niambia wakachota divai. Walijaza yale mabarasi na maji mpaka juu. Na kutokana na kule kujazwa na yale maji yamejazwa, then wakachota, wakaambiwa choteni yale maji mpelekee nani?
Mkuu wa sherehe.
Mkuu wa sherehe. Na wakachota. Na Bible inasema kwamba walipopeleka kwa mkuu wa sherehe, alipoyaonja yale maji, alipoyaonja yale maji yakawa yamebadilika na kuwa divai. So swali langu ni, maji yalibadilikia wapi? Haya maji yaligeukia wapi kuwa divai? Maana wao walijaza maji na wao wakachota maji kupelekea mkuu wa sherehe. Lakini yeye alipoyaonja, tazama, yale maji yamebadilika na kuwa divai. Yalibadilikia wapi? Haya maji yaligeukia wapi? Yaligeuziwa kwa mabarasi, kwa mitungi, yaligeuziwa wapi kuwa divai? Soma Biblia yako vizuri. Maybe mimi ndio nimezeeka sana mpaka sishikanishi. Lakini Bible yangu inanionyesha vizuri yalikuwa maji na wakachota yale maji. Na inanakili vizuri alipoyaonja yale maji yakawa yamebadilika kuwa divai. Na Bible inasema yeye alianza kulalamika akiuliza, imekuwa aje? Mbona mnaleta divai ile mzuri na haiendangi hivyo? Ile mbaya ndio inaletwa mwisho, ile mzuri inatangulia, ndio watu wakisha tosheka sasa unaweza leta yoyote. Bible inasema alisema hivyo pasipo kujua hiyo divai imetoka wapi. Maana wale walijua ni wale waliagizwa kuchota maji na kuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao hawajatembea na neno la Bwana, hawajasikia neno la Bwana na hawajatenda kulingana na neno la Bwana, huenda tutatoka hapa mwezi wa pili ukifika, kuna neno la Bwana limezaliwa ndani yako na kuna baraka zingine zimeanza kutokea. Utasikia mtu ambaye tumekuwa naye kwa huu mkutano akikuuliza ulienda wapi ndio ukakuwa hivyo. Utawasikia tu, kwani ulienda wapi biashara yako ikanawiri? Kwani ulienda wapi masomo ya watoto wako yakanawiri? Ulienda wapi? Nani? PDC. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani tuwe washirika wa hizi baraka, wa hii neno la Bwana. Bwana anaponena, ijapokuwa sometimes inakaa kama ngumu, Tuwe watu wa kutii, maana yule ametii atashuhudia miujiza ya Bwana. Hawa pekee ndio walielewa kumeenda aje, wao ndio wangeeleza. Huyu alifikiri ni divai ingine imetolewa mahali popote tu. Hawa ndio wako na ushuhuda, wale wamesikia neno la Bwana na wamekimbia na neno la Bwana, hao ndio watakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Tulishike neno la Bwana, maana neno la Bwana ndilo linabadilisha maisha yetu. Tukilishika neno la Bwana, maisha yetu tutarudi na ushuhuda, tutarudi kusimulia matendo makuu ya Mungu. Haijalishi ni mambo gani umepitia, haijalishi umefinyiliwa, umejaribu kuinuka, maana kuna Wamisri, kuna maroho yamekukalia, kuna maroho yanakalia huduma yako, yanakalia biashara, yanakalia mahusiano zako. Ukianza uhusiano hata huwezi elewa kunaendanga aje, maana kuna maroho yamekalia. Kwa hii kongamano tunabadilisha, tunageuza, tunafutwa machozi, tunapewa mwanzo mpya. Biashara zetu zinaongezeka kama vile kizazi cha Yakobo kiliongezeka, huduma zetu zinaongezeka in Jesus name. Tunaongezeka kimapato, tunaongezeka kiafya, tunaongezeka kihekima, tunaongezeka kimaarifa, tunaongezeka hata kwa upendo na imani. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Jikaze tu, jikaze tu, simame kwa miguu yako. Unainua mikono yako juu mbele za Bwana. Ninapomuita dada atubariki. Thank you Jesus. Karibu ndani. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, usiende nje mpendwa. Tulia tu mbele za Bwana.
Mungu Mwenyezi, mwenye uweza wote, mwenye mamlaka yote mbinguni na hata duniani, tunainama mbele zako, tunakuamini Bwana, hata usiku wa leo Jehova utaliangalia neno lako ulilolituma mbele yako, na kama ulivyomwambia nabii Yeremia utalitenda. Bwana, angalia neno lako na ukawainue watoto wako. Mfalme, liangalie neno lako na ukawainue watumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Usiku wa leo Jehova, tunatiisha falme zote chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana, tunatiisha falme, tunatiisha sultani chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunatangaza usiku wa leo ya kwamba Mungu unaunyosha mkono wako juu ya maisha yetu na hata kuachilia nguvu zako, uponyaji, wokovu na ukombozi katika maisha yetu. Bwana, naomba usiku wa leo chochote kilicho kinyume nasi, Mfalme, unakiondoa mbele zetu. Chochote ambacho kinatupinga Bwana, tunakipinga na kukishinda katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana neema yako ikaonekane katika mkutano huu. Tunaomba neema yako ikadhihirike katika kongamano hili, ukifungua watu wako, ukiwapa amani, ukiwapa ukombozi, ukiwapa wokovu, ukiwadhibitisha, ukiwategemeza. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu usipungue katika maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Baba usipungue katika maisha yetu, utusaidie na utuhurumie. Pokea sifa Bwana, Heshima Bwana, pokea ibada, maana umetenda. Jina lako litukuzwe, maana ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Pigie Bwana makofi na makofi. Bwana Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mambo mazuri. Nataka tuende tupumzike na tutaamka asubuhi kwa maombi. So kila mmoja make sure tunaamkia hapa kwa maombi saa 9.